Tuko Nairobi, Kenya, tuko na Cassypool aka Mwijaku wa Kenya. Tunaenda kuzungumza naye bwana, amekuwa kitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Roger Mastori mwanae sana, tukasema hebu tupite kidogo tuzungumze naye mwamba. Mambo vipi?
Wewe ni mwana wa kila mtu.
Aweke heshima mwanangu kwanza, mimi sio Mwijaku wa Kenya, mimi siwezi kuwa Mwijaku wa. Mimi naitwa Cassypool, mimi ni chawa wa rais ndugu yangu. So siku zote msikuanga mnanipimanisha na Mwijaku babu.
Kule wanakuita Mwijaku wa Kenya.
Msinipimanishe na yule mwehu eh?
Wanakukosea eh?
Wananikosea babu. Mimi ni mtu ambaye nina elimu zangu, nina shahada. Mimi naitwa daktari. Mimi sio mtu ambaye nina diploma.
Kwani Mwijaku
Mwijaku
Ana diploma tu yule, ana diploma. Huwezi kunicompare na degree mbili gani babu, hawezi ongea hata Kiingereza mwanangu.
ana degree mbili yule.
Kinga hawezi babu. Wako watu wakaanza kumimini, juzi kajaribu kuongea Kiingereza kule babu, kazingua mwana.
sana safiri
Yule hayuko, yule hana exposure mwanangu. Wewe unaenda Bangkok, unaenda mimi niko Bangkok, niko China, una post babu. Siku zote sisi tunatamba, tunakula mwewe, tunaenda Europa, tunaenda wapi sijui, tunaenda Amerika wapi, na tuposti babu, inaitwa exposure ya kutembea. Sio yofurahia na mwenzake Baba Levo. Babu, Europe nimemaliza yote mwanangu na sisemi. Amerika nimemaliza, Australia nimemaliza babu. So siku zote msinipimanishe na yule jamaa yuaitwa Mwijaku ati Mwijaku wa Kenya. Mimi naitwa Dr. Cassypool, ukipenda niite chawa rais, ukipenda niite Sheikh za ndani mwanangu. Za ndani za toka. Za ndani mwanangu.
eh?
Niite Sheikh za ndani.
Okay, sawa. Sasa utofauti wako wewe na Mwijaku kwenye kuongeaongea wewe ukoje?
Utofauti wangu mimi nakemea, Mwijaku yasifia. Mimi nakemea ndugu yangu kwa sababu nilituma na Mwenyezi Mungu. Mimi hii ni kama mwito nimepewa na Mwenyezi Mungu. Nikuje nilainishe na niseme ya kwamba haya ni maovu tunakemea. Na ndio maana nachukiwa mwanangu. Ukizingua na kuzingua, nakwambia dogo wazingua, wachana na hiyo. Unapatia pointi. So siku zote watu wananichukulia wanasema hata hapa Kenya watu wanadhania mimi Mtanzania. Kwa sababu gani? Mimi nimeishi Mbezi Beach pale, mtawakanga na wanangu. Nilikwambia nenda kamuulize yule mwenye anaitwangaje Ricardo Momo. Yosema za ndani ni zake. Mimi ndo nilimpa Ricardo Momo za ndani.
Ule msemo ni kwako.
Mwanangu. Mimi ndo nilimpa, nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Makelele, tumeketi. Makelele, jamaa wangu anaitwa Daktari Johnson, jamaa wangu anaitwa Nasa, tumetulia pale. Samaki samaki. Sasa nawaambia wanangu kuna hivi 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 hivi, Ricardo Momo kapita, alafu nikamwambia hizi ni za ndani. Yuiba, alafu anasema wewe Cassypool wewe sijui moja kwa Kenya ukachukua za ndani za Ricardo Momo. Babu mimi ndo nimelainisha, Ricardo Momo amechukua kutoka kwangu. Babu mimi kabla sijatoka kwenye media mimi ndo nimepea wale wana maseke. Wasafi mimi ndo nimewapa maseke.
Okay, sawa Cassypool. Kumekuwa na bato kubwa sana kuhusiana na mziki wa Kenya na mziki wa Tanzania. Nadhani hilo umekuwa ulifuatilia sana. Watu wamekuwa na bato, wanasema kwamba mziki wa Kenya sasa hivi haufanyi vizuri mpaka wasanii wa Bongo wanatoka Bongo wanakuja kufanya show Kenya na wanalipwa mpunga mrefu. Na tunaona wakina Khaligraph Jones wanafanya vizuri, wakina Sauti Sol wanalipwa hela nzuri. Labda pengine unahisi Khaligraph Jones, Sauti Sol na wasanii wengine wakina Nyashinski wanafeli wapi mpaka wasanii wakubwa kina Harmonize wanakuja wa Kenya?
Mambo ni mawili, kama utaniruhusu nijizime data ama nikuwe kwenye data.
Jizime data.
Nikijizima data naona tena nitazingua mwanangu. Nikijizima data nitaongea ukweli mwanangu, kwa vile hiyo ni free.
Sema kwa ukweli.
Basi najizima data kwa kusema Mondi kakosea Domo Kongo. Mondi ndo not Mondi, Domo Kongo ndo kanajisi mziki wa Kenya mwanangu.
Mkongo ni nani?
Yule msanii yotoka pembeni pale kutoka boda ya Kongo, ni Mkongo kiasili, lakini anatoka wapi?
Ni nani huyo?
Kigoma. Lakini sasa yeye yule msanii ana mdomo mkubwa mwanangu. Ha, mwanangu. Ama niwashe data.
Nani sasa?
Aniwashe data ama nizime data?
Washa data.
Anawasha niwashe data. Nasema yule msanii kutoka Kigoma, yule msanii ambao mnamsifia, ambao mnamwabudu, wewe ndio umesema.
Diamond eh?
Wewe ndio umesema, mimi sijasema, nimesema kitu mwanangu.
Nani?
Wewe ndio umesema mwanangu.
Sasa yule anakosea nini kusema kwamba muziki wa Tanzania? Yaani anahusika vipi hapa?
Babu, nilikwambia inakera, inauma kwa vile tuko na presenter ambao ni mkubwa sana, ambao ni mkongwe leo hii. Hatuwezi kumwambia tunamngojea Mungu achukue nafsi yake. Tutasema kwenye maombolezi, tutasema kwamba nenda salama, lakini ulinajisi muziki ya Kenya kwa kumpa Domo Kongo nafasi ili achezwe kila kona.
Kosa ni nyinyi wenyewe. Ni nyinyi wenyewe. Ni nyinyi sasa.
Wasanii wa Kenya ndugu yangu wanakula madawa, wanakula maunga, wana depression, kuna wengine wako na HIV AIDS, Wamekaa wamefika pale penye wanatafuta wamama, wengine wanakatwa marinda kwa sababu Domo Kongo anajisi muziki ya Kenya mwanangu.
Kwani yeye kafanya nini?
Tusiongee.
Kahusika vipi hapo?
Tusiongee.
Kahusika vipi hapo?
Shehe.
Yes, ni mwanamuziki tu.
Shehe
Au amewazidi nguvu, muziki wake ni mzuri.
alikuja akaenda akachukua huyo presenter, kamwambia kaweka rotation 99% ni ya Domo Kongo.
Ehe.
Inauma. Leo nilikuwa kwenye event moja, nitakutumia video, wanacheza muziki ya Kongo, mimi muziki ya Bongo sichezi mwanangu.
Sasa hapo sasa tuseme kwamba yeye ndo ametoa.
Nao ni wana mwanangu. Ni wana wanangu.
Kuna wasanii wengine. Kuna wasanii wengine pia. Kuna wasanii wengine pia.
Ndio maana mbona ni washe data nizime data.
Yes, kuna wasanii wengine. Zima kidogo. Kuna wasanii wengine pia ambao wanachezwa hapa Kenya. Je, nao hao wanaochezwa wasanii wa Tanzania nao wametoa hela au yeye amehusika vipi?
Nakuuliza na tuongee ukweli wa mambo, tujiulize. Domo Kongo anamiliki Wachafu Media, lini kacheza muziki ya Kenya? Domo Kongo anamiliki Wachafu Tour, lini kamchukua msanii wa Kenya kumwambia mmetupa nafasi?
Kosa ni nyinyi wenyewe sasa, sio yeye.
Kosa sio sisi babu. Kama una nia njema, sema kwamba tunajenga tasnia ya muziki ya East Africa, tuchukue wadogo wetu tuwalete huku, kwa sababu tuko na wasichana wa Kitanzania ambao kwanza mnatukosea heshima mwanangu. Mnakuja hapo mnachukua wasichana wetu mnakonyee, mnarudi mkishakonyee. Mwanangu niwashe data. Wacha nizime data. Wacha nirudishe data.
Sasa
Mnachukua wasichana wetu, mnaenda mnawatia mimba. Mnachukua muziki wetu, mnachukua mpaka presenter wetu. Nasema hivi na narudia.
Wewe unamzungumzia mtangazaji gani wewe?
Kosa. Mtangazaji mmoja mkongwe siku zote anavaa jinsi pipe kabisa, pensili, anatembea anadhania mtoto mdogo anaelekea miaka 54.
Mzazi au?
Nimetaja mbona wewe, mbona anajizima data huyu?
Mimi nimekuuliza ndio mtangazaji mkongwe Kenya tunapokuwa.
Mbona anajizima data mwanangu? Basi ndo mkongwe, lakini mimi sijataja mtu. Mjuza basi kama unataka kusema basi.
Lakini sio kwamba wasanii wenu wameshindwa kutoa muziki mzuri, mmezidiwa.
Babu, tuna mziki mzuri ambao ina test international.
Kwani
Babu Khaligraph akiingia anafika anavuka boda mwanangu.
sisi
Tuko na Wyre the Love Child anapiga Kijamaika mwanangu. Juzi jana tumekuwa na mkongwe mkubwa ambao nyinyi mnamwenzi Tanzania mzima kabisa, mnampenda, anaitwa CMB Cashman Imprezo, na wapenda wo, na wapenda wo wo. Babu anavuka boda na nilimwambia mkongwe, inaniuma inanikera ya kwamba ulipasua barabara mzuri ukatengeneza vizuri, lakini yule Domo Kongo kanajisi mziki ya Kenya. Wasanii wa Kenya wanakatwa marinda mwanangu.
Acha.
Madogo wanakatwa marinda mwanangu, inauma inakera mwanangu. Madogo watembei vizuri bwana, ukiangalia staili yao watembei vizuri kwa vile wanakatwa marinda, hawana pesa kulipa kodi mwanangu.
sasa ni kosa lenu wenyewe.
Inauma mwanangu.
Si ni kosa lenu hilo.
Inauma. Kwa sababu gani Domo Kongo kanajisi mziki Kenya, wapo unaweza lia baba, unaweza toa nguo mwanangu.
Kivipi?
Inakera, inauma mwanangu.
Emtoa.
Inauma bwana. Madogo anakatwa marinda. Madogo kwa na wamama ambao wako na ukimwi. Madogo wako na HIV.
Na ni wasanii wakubwa kabisa wa Kenya.
Wanakula madawa mwanangu kwa sababu
Na ni wasanii wakubwa wa Kenya.
Noshe data nazima data.
Zima data.
Nimezima data basi.
Okay, sawa. Zuchu anafanyaje Kenya? Kwenye muziki wake.
Zuchu nani? Zuchu nani mwanangu?
Ni msanii wa Tanzania mkubwa kabisa anafanya.
Babu, inaniuma kwa sababu juzi mimi nilikuwa na complain nasema, vipi wa Kenya? Juzi nimeambia wana, nikawaambia mumelishwa dawa mpaka mmechanganyikiwa, mpaka ni kansa kwenye mwili yenu haiwezi kupona. Kwa sababu gani? Juzi Domo Kongo kaja hapa kufanya sijui nini. Wasanii wa Kenya wanasimama, tunataka selfie, tunataka selfie. Wapumbavu, tuwasaba makofi, wapumbavu, wajinga. Babu, inauma.
Sasa hilo ni la kwenu nyinyi, sio kosa lake hilo.
Mwanangu, inaniuma bwana. Tuko na undugu babu.
Amewazidi kete.
Tuheshimiane ndugu yangu, tupendane kama mandugu, tujengane kama mandugu. Tusikuwe na tabia ya kwamba babu inaniuma. Msanii ambao ni mkubwa sana hapa Kenya anaitwa Bahati mwanangu. Yoona Alikiba na perform. Jina aitwa Cinderella. Rudi yualia mwanangu, namwambia wewe msanii tunakutegemea, unaliaje unaona mbongo vipi mwanangu?
Yaani Bahati alikuwa analia wakati Alikiba perform.
Yualia.
Kwa nini sasa analia nini?
Atifani.
Eh?
Shabiki.
Shabiki mwanangu.
Amekuwa shabiki sasa hivi Bahati.
Domo Kongo kaja hapa kafika hapa mwanangu. Wasanii wa Kenya wanakuja. Eric Omondi kapigwa kifua karibu atapike damu. Kuna mtoto mmoja akasema yufanana Isa Juma. Mimi nimefurahia nimeona Domoko. Yeye ni kumbusumbusu tu. Mbona tukuelewa mtoto wa kiume unaanza kubusubusu mwanaume mwenzako kivipi? Nimekuona. Labda inaweza kuwa kuna vile tu sitomfahamu. Nikajizima data nikaona, nikasema nikawasha data mwanangu. Mtoto wa kiume mbona anakisikizi? Ukizima data unaona umfahamu.
Unazima data, unawasha data.
Nazima data.
Unazima data.
Nikazima data nikamwona karibu ni mzabe makofi bwana, mtoto wa kiume bwana wa mchumu nini bwana, mtoto wa kiume. Hata muona Domo Kongo.
Kwa hiyo una mpango sasa hivi sasa kukaa na wasanii kama kina Femi One wale wakae nao uelekeze jinsi ambavyo wakina Zuchu wanavyofanya vizuri, si ndio?
Babu, natoka game tarehe 9 official natoka game. Lakini na nimetoka game nimeweka mikakati ya kwamba wasanii ambao wanasujudia na kuabudu, wasanii ambao ni wasanii wa Bongo, ambao ni malegend wa Bongo, tumeona ya kwamba tutawatoa kwenye game. Nafanya jambo kubwa sana. Nazunguka Kenya mzima kutafuta vile tutainua vipaji. Tunarudisha back ile stadium yenye tulikuwa tunajaza kitambo. Babu Simba alikuwa akiingia Tanzania mnamheshimu mwanangu. Anasepa na kijiji. Wakimbizi halo halo nataka kuongea na Mariko wanasepa na kijiji. Wakina Longomba vuta pumzi wanasepa na kijiji. Iweje wakina Femi One wasisepe na kijiji?
Kwa nini sasa hivi kwani wasanii wa Kenya sasa hivi wanalipwa shilingi ngapi kwenye show?
Inakera, inauma kwa sababu mbongo atakuja atachukua hapa milioni kama 3, 4, 5, 6.
Ya Kenya hii?
Ukibadilisha ya Kitanzania inanunua Dar es Salaam mzima mwanangu. Bilioni 1.
Bilioni 1 la Dar es Salaam tutake radhi.
Bilioni 1 mwanangu.
Bilioni sina nini tu. Bilioni si gari ya Diamond hiyo.
Bilioni 1 mwanangu.
Hata gari ya Diamond upate.
20,000 hapa ndugu yangu tunanunua shamba. 20,000 tunafanya nini? Tunanunua nini? Huko kule nikumbushe zile chakula zinakulika huko Bongo.
Chakula gani?
Au ni tongaje?
Ugali au bwabwa?
Hiyo ya pili hiyo.
Nashukuru kwa time yako.
Mbona unakata mwanangu? Mbona mwandishi wa habari unakata kata? Wacha nikupashe na ndo nataka kuzima data wanakata. Mbona anakata huyu? Wacha tuzime data kidogo turudi kwenye ile. Tuzimishe data.
Kwa hiyo Kenya kabisa hapa msanii mkubwa ambaye analipwa hela kubwa kama Diamond ni msanii gani?
Naweza kusema kwamba Khaligraph ndo mkubwa, lakini kwa hela Domo Kongo bado anachukua hela na anaokota mingi sana Kenya. Lakini ukirudi pale Tanzania kwao haokoti. Anatutishia. Oh, sijui. Alafu unajua Domo Kongo anatuuzia uoga. Domo Kongo ana chochote mwanangu kari. Ana chochote. Domo Kongo bure kabisa. Domo Kongo anakuja anasema private jet. Anafika pale anasema haya kawasheni private jet. Watu wanamsifia. Mbona alikuja na ile kidogo ile yenye upepo inaweza ua mtu Serengeti. Makula.
Ana hela, amezulumiwa mpaka bilioni 4, bilioni 4 ya Tanzania.
Wapi? Babu. Babu private jet wanakula pale ndani, anakula pale ndani. Mshikaji wangu ananiambia babu, vipindi mwanangu tumewasha tu kidogo ilie. Zimeni. Nende kazime. Tumemaliza kipindi.
Alafu
Babu Tale nipe footage. Iwachambe. Tunawajua babu. We, Domo Kongo yeye anakuonya wewe Domo Kongo wewe umenajisi muziki ya Kenya. Tie heshima.
ukitaka uwe unamsemea anakulipa bilioni 1.
Domo Kongo atalipa nani maskini yule? Analipa nani? Micha rais. Yeye analipa nani? Analipa wale wa Mamwe, wakina Mwijaku, wakina nani? Wakina Baba Levo.
Sasa ameajiri watoto wengi wasafi pale, unaona.
Na kurudilia kwanza juzi performance yake hapa alikuja akafanya performance ya kipumbavu sana.
Haije kutokea.
Alituachia nini? Sikinyezi tu pale Serena ndo alituachia mwanangu.
Havieleweki.
Lazima data mwanangu. Sasa tukatoa hizi vitu bana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.